Info Channel. Subscribe now.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia, subscribe hapo, ndivyo ambavyo tunakuomba kila siku hivyo, na tunashukuru kwa wewe ambaye umeendelea kutusupport. Naitwa Khalid Gangana na hii ni Gangana Info Channel. Kama kawaida, exclusive za aina tofauti tunazileta hapa, na wewe ndio unakuwa kwanza ambaye umesubscribe hapa. Tunataka tupate elimu juu ya cocktail. Cocktail imekuwa maarufu sana hususan katika jiji la Dar es Salaam, najua na majiji mengine makubwa ya nchi hii na sehemu nyingine zozote zile kwenye sherehe, lakini hata vile kwenye msiba inaweza ikatumika hiyo cocktail kwa sababu ni kinywaji. Je, kinatengenezwa kwa staili gani na wapi ni best kwa kutoa huduma hiyo? Tunao hapa Ladha Shop, wao wanajitafsiri kama ni best zaidi ya wengine, na tunaye hapa John, yeye hataki kuitwa boss, anajiita tu John wa Ladha Shop. Brother John, habari?
Shukran sana.
Uko vizuri?
Niko salama kabisa.
Safi kabisa.
Yeah. Tunashukuru kwa kututembelea leo.
Sasa hongereni kwa majukumu ambayo mnakuwa mnafanya.
Asante, asante. Tunapambana tunasema. Yeah.
Watu wanawafahamu kama kwenye cocktail hivi, lakini ile Ladha Shop pengine ina huduma nyingi zaidi.
Yes, Ladha Shop ina huduma nyingi tofauti. Kama vile unavyosema ladha, sisi nia yetu ni kutoa experience, kutoa kinywaji ladha tofauti. Kwa hiyo nyingi imeanzia kwenye upande wa vinywaji, lakini tuna deal vile vile na pastries, tunafanya kwa hiyo kama ni aina tofauti ya cakes, only special cakes tunasema. Yes, cocktail nafikiri imekuwa kama vile ndio mama wa kazi zote tunazofanya. Unakuta kwenye shughuli nyingi watu wanatuita kwa sababu ya cocktail. Tukiweka pale sisi tunaweka zaidi, tunasema tunaongeza value ya event yako. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa event yako umeipanga tayari iko vizuri, wow, sisi tunaenda kuongeza ile another wow factor. Yani kwamba umeweka ni nzuri, sisi tuongeze kitu gani iwe nzuri zaidi, na hicho ndio tunachokifanya.
Kwanza niwapongeze, hii Ladha Shop imekaa kijanja sana, ile ladha ile test mmeua sana ile jina ile. Mlifikiria nini mpaka mkapiga hiyo?
Tuliona kwanza kitu kikubwa ni pale unapopata mchanganyiko mzuri, and then ni kama vile kuwa kuna sherehe ndani ya mdomo wako. Kwa hiyo ni ladha nzuri, ndio kuna ladha hii lakini umechanganya na ladha nyingine hii inakuletea ladha moja nzuri. Kwa hiyo sisi tukasema no, kwa nini tusiwe kama ni sehemu maalum ya kutoa ladha, na ile ladha unapopata nzuri unakuta ndio shangwe, experience ina, yeah, kila kitu kinaendana pamoja.
Tutoe ushamba hapo kwenye cocktail. Maana kuna wengine wanatafsiri mimi nikifika pale ile, mwingine anasikia tu hiyo, hajawahi kuhudhuria, hajawahi kunywa hiyo, anatafsiri ile ni pombe ama ni nini?
So kuna cocktail na kuna mocktail. Cocktail, yes, ni zile ambazo ni mchanganyiko tofauti na pombe au spirits tofauti. Lakini kuna mocktail ambayo haina pombe kabisa, ni mchanganyiko labda tu wa vinywaji tofauti. Inaweza kuwa kuna juice aina fulani ya soda, and then labda ina garnish fulani na limao, kuweka yote kuongeza tu ladha tofauti. Kwa hiyo yes, kuna ambazo zenye pombe na kuna ambazo hazina pombe. Zenye pombe tunaita cocktail, ambazo bila pombe tunaita mocktail. Na sisi tumeongeza vile tuna signature smoothies zetu ambazo hizi sasa zinakuwa zina ice cream, zina flavors tofauti ambazo zote tunaziita ni ladha smoothies. Yeah.
Katika unywaji hakuna madhara ambayo pengine mtu anaweza yakamtokea, maana wakati pale mmepanga foleni, hata katika kupiga ile buffet ile mtu kujisevia pale, anaweza kusema ile kinywaji ile kama sigusi hivi, sijawahi kunywa, ninaiogopa nisije kaenda kachafua hali ya hewa.
Asikuongope mtu, ndio maana tunasema drink responsibly. Bado ni pombe. Pombe lazima unywe kwa makini. Sio kwamba unywe sana, lakini madhara tunazingatia sana hivyo vitu. Tunajaribu kila tunachokipima, tunahakikisha kwamba una aina fulani ya pombe unachanganya na kichanganyio kingine ambayo dhumuni kubwa ni kuleta ile ladha nzuri. Lakini sio kwamba ije kusumbue, hapana. Na unakuta siku zote tuna menu tofauti. Kwa hiyo ile menu tunakuonyesha ni kitu gani tunahudumia, lakini vile vile nakuonyesha kwenye hiyo cocktail au mocktail utayokuwa umeorder ina mchanganyiko wa nini na nini na nini. Kwa hiyo hata sisi hata pale tunatoa elimu hiyo vile vile.
Pale panachanganywa nini? Kuna matunda ya kawaida ama ni pombe ambazo zilizopo nyinyi mnachofanya tu ni kuzichanganya?
Kuna vyote. Kuna pombe, unakuta unachanganya pombe aina tofauti, kuna matunda au kuna juice, lakini vile vile kuna soda aina tofauti. Kwa hiyo zote hizo, kila aina ya cocktail ina mchanganyiko wake.
Kwa tunachofanya ni aina fulani ya cocktail itachanganywa labda pombe fulani na juice fulani labda nini, ili kuweza kupata ile flavor fulani ambayo inatokana na hiyo jina yenyewe ya cocktail.
Na mchezo unafanywa hapo hapo siku hiyo hiyo.
Kila kitu sisi ni live. Umeorder sasa hivi unatengenezewa hapo sasa hivi. Tuna professional bartenders au mixologist wanajiita, ambao wako wana ujuzi sana, wana speed nzuri. Kwa hiyo kila kitu kinatengenezwa ni hapo hapo. Yeah.
Uhifadhi wake unakuwa una uimara kiasi gani? Namaanisha pale inapotengenezwa mpaka kwenda katika kuharibika, inaweza kukaa siku mbili tatu, ama ni hiyo ni kwa ajili ya matumizi tu ya hapo hapo?
So pombe kama nielezea upande wa spirits ambazo tunatumia kuchanganyia hizi cocktail zenye haziharibiki kabisa. Spirit inaweza kukaa muda mrefu tu. Tena unakuta spirits nyingine wanasema inavokaa zaidi inazidi kupevuka au kumachua, inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini kwa cocktail tunayotengeneza, cocktail inatakiwa inyweke fresh. Kwa hiyo sio kwamba inatengenezwa sasa hivi afu itakaa siku mbili siku tatu, hapana. Ni kwamba imetengenezwa hapo, unakunywa hapo hapo.
Kuna mwamba yote alishawahi kupiga cocktail akazima hivi?
Kwetu sisi kwa kweli haijatutokea na tunaomba isitutokee, kwa sababu tunajaribu kila siku tuweze kufanya kwa ubora. Kitu kingine kikubwa labda sisi vile vile unakuta kila wiki lazima tufanye training ya hizi cocktail. Tunajitrain sisi wenyewe, tunawatrain watu tunaofanya nao kazi. Kikubwa zaidi tunawatrain hata wale wanaokunywa. Ukija kwetu sisi tutakuelezea kwamba hata cocktail hii ukitaka kuenjoy zaidi ni hivi, lakini ili upate cocktail labda nini uanze kutengeneza, ili unakuta hata kwenye shughuli zetu kitu kingine tunatoaga hata ni zawadi za watu tofauti ambao uende ukatengeneza wewe mwenyewe nyumbani ukaenjoy. Kwa hiyo tunafundisha hivyo. Hata ukija ofisini kwetu vile vile tuna hizo sessions tofauti, tunafanya training za wanywaji, za wanaotengeneza hizo cocktail wenyewe, za sisi wenyewe wote. Kwa hiyo kusema mtu amezima kabisa pale, no, hapana, haijatokea na hatuombi tutokee hivyo.
Hiyo kitu ina umuhimu gani katika mwili? Inaleta kitu gani hivi? Na unaweza kusema ni bora kuliko pombe yenyewe ile ambayo inatoka direct?
So tuna motto yetu inasema it's like party in your mouth and all are invited. Tunachotaka wewe umeshazoea labda kila siku kunywa aina fulani ya kinywaji, lakini tunataka kwamba ukija kwetu au tunapokupatia huduma kuna flavors tofauti ambazo tunazichanganya, ambayo wewe ukinywa tu kwanza ni kama hivyo nakwambia, ni kwamba kama kuna shangwe ndani ya mdomo wako, kuna ladha tofauti kwamba inagusa kila sehemu ya mdomo wako kuanzia unapoanza kuinywa, unapoinusa ile harufu yake, hata unapoimeza. Yaani kwamba vyote hivi vinaleta flavors tofauti. Kwa hiyo nini ambacho inaleta zaidi mwilini ni uchangamfu mzuri zaidi, inakupa hamu labda ya kunywa zaidi, inakupa hata hamu ya kula.
Kwa kama fashion hivi imeingia sana hii, unafikiri kwa nini watu wamekuwa na mwitikio huo na hata huduma ambazo zinatolewa za cocktail zimekuwa nyingi? Maana pia mmekuwa na ushindani na kuna watu wengine wanatoa huduma kama nyinyi.
Ni kweli, kwanza ni kitu kizuri kwamba kunapokuwa kuna wengi wanatengeneza hizi cocktail, kwa kila siku tunajifunza kutengeneza kwa ubora zaidi kama wenzetu wa nje huko. Ni trend imekuwa sasa hivi. Cocktail kidogo tunaweza kusema ni premium kuliko vinywaji vingine tu, kwamba umeagiza chupa fulani umekunywa. Na hii unapofanya shughuli ambayo unataka iwe ina memory nzuri, iwe ina experience nzuri, then unakuta kwamba party yetu inakuwa ni kubwa. Tunakuja sisi pale kuongeza ile wow factor, kuongeza experience, na hichi ndio watu wanachokitaka, kwamba umekuja sio kwamba umeagiza tu kinywaji ukaletewa chupa umefunguliwa, lakini no, ni umekuja pale umeorder kitu fulani, unaona kinatengenezwa kwa sanaa, kwa sababu cocktail unaitengeneza kwa sanaa. Unatengeneza, unaona ni vinywaji tofauti, lakini labda rangi itakuwepo hivi, harufu yake itakuwepo hivi, na hata ukiinywa unaona ni ile jinsi inavyotii kiu yako na kuenjoy zile flavors ndani ya mdomo wako. Yeah, kwa hiyo yes, ni kitu kizuri mimi ndasema ni watu wengi wana opt kwenda kwenye cocktail kwa sababu ya zaidi ni experience tofauti. Ni umetoka level fulani, siku zote binadamu unatoka kwenye level ya chini unapanda ya juu, na cocktail yes iko tuseme ni level ya juu kidogo.
Hapo hapo kwenye level juu, naona cocktail nyingi zinafanyika katika sehemu fulani hivi za kishua nini na aina fulani hivi ya sherehe. Kuna cocktail ambazo zinaweza zikatoa huduma kwenye uswazi hivi.
Ni sawa kabisa. Kwanza ni kweli unakuta Kama nilivyokuambia kwamba cocktail ina hadhi fulani, na kwa sababu hiyo unakuta hata inapotumika mara nyingi ni sehemu ya hadhi fulani, lakini sio kweli kwamba cocktail iwe sehemu ya kishua tu peke yake. Hapana, sehemu yoyote cocktail inaweza kutumika, na ndio maana sisi tunajaribu kutoa elimu zaidi kwa watu tofauti waifahamu. Sio kwamba eti ni mpaka iwe sehemu premium ile ya kishua kabisa, no. Hata huku kwetu kwenye hali ya kawaida tunaweza tukanywa cocktail tukaenjoy vitu vizuri, na gharama sio kwamba eti ni gharama kubwa kutofautiana na kwamba labda hii kwa sababu inanyweka tu huku ndio gharama yake kubwa. No, hapana. Hata sehemu yoyote inaweza ikanyweka na kuipendelea, kuifaidi vizuri.
Na mna charge vipi? Kila glasi ama wingi wa watu umekuwaje?
Ya sasa sisi tunasema kwenye shughuli yoyote unapotuchukua, hatukupi tu kwamba tunataka no kiasi fulani, no, hapana. Tunakaa tunatengeneza wote ile budget. Sisi tunachofanya tutakupa tu ile guideline, yani kwamba watu, wewe una watu kadhaa, tunakwambia okay sawa, kwa watu kadhaa kitachotosheleza ni hichi, and then hapo tunaanza kutengeneza kwamba ongeza hichi, punguza hichi. Kwa unakuja tunatengeneza ile menu yako wewe mwenyewe ambayo wote tunakuwa tunaifahamu. Baada ya kutengeneza hiyo menu, tunakuja ofisini, tutajaribu, tuta taste cocktails tofauti. Kwa mfano maharusi yamekuwa ni maarufu sana. Kwa hiyo tutawachukua hata bwana harusi waje wajaribu, labda na kamati wanajaribu cocktail tofauti. Hata kama ni event, tunawaga tunawachukua wale wana organize event, wanakuja wanajaribu, wana cocktails tofauti, and then wote tumeshakubaliana hii hapa, kwa hiyo pale gharama yake yote inakuwepo. Unakuwa tayari tumesha kuonyesha kabisa, iko ni wazi kabisa kwamba gharama ya hii na hii. Kwa hiyo tuseme ile gharama ni kama tunaitengeneza wote, mimi waga nasema. Yeah.
Mtu anatafsiri pengine kwenye sherehe tu za aina fulani hivyo za furaha. Vipi huzuni nini, misiba?
Kwa bahati nzuri niseme, kinywaji imekuwa kinatumika kila sehemu. Kinywaji kitatumika kwenye sherehe, kinywaji kitatumika kwenye sehemu za huzuni kama misiba, sehemu yoyote kinywaji kinatumika. Kwa hiyo sisi huduma tunatoa kwenye kila sehemu ambao wanahitaji huduma fulani. Kwa hiyo sio lazima tu kwenye sherehe, lakini hata sehemu ambayo kunakuwa kuna huzuni kama ni msiba au nini, kwa sababu kinywaji naamini ni moja ambacho kinakupa faraja. Unapopata kinywaji kizuri, basi inafanya hata mwili wako unapumzika vizuri, ni faraja, iwe ni shangwe, iwe ni shida, msiba, yote. Kwa hiyo sisi kwenye kila sherehe, kwenye kila mkusanyiko wa watu wanatutaka tuende kutoa huduma, tunatoa huduma.
Mmeua sana pale kwa Haji Manara. Dili lile vipi? Mlichangamkia nyinyi ama wao waliotafuta hili?
Walituona kwanza kwenye page yetu, lakini of course kila kazi tunayofanya watu wengi wanaona nini tunafanya na wanapendelea huduma yetu kila siku, na sisi tunajaribu kujiongeza. Tunatoa of course wapi tunapatikana, na ile ilikuwa ni hivyo hivyo. Nafikiri kuna shughuli tofauti za nyuma ambao walituona wakapenda, vivile wakaingia kwenye page yetu ya Instagram wakaona nini tunachofanya, wakaomba, wakatubook, tukakaa tukadiscuss hivyo hivyo kwamba tufanye vipi. Hata ile ukiona tumeitengeneza ni ya kidesign yake, ni kwenye garden, ilikuwa nzuri sana, watu wengi sana maarufu walikuwepo pale. Natumaini walifurahia nini tulichowapatia, na bado ya tunataka kutoa experience hii kwenye shughuli nyingi nyinginezo mbele hapo.
Ni harusi peke yake ama hata zile issue fulani za kiofficial, zile mikutano ya serikali nini nini?
Tunatoa hii huduma kwenye kila aina ya shughuli, sio harusi peke yake.
Na ipi ni tamu sana? Hizi harusi ama hizi nyingine?
So unajua wengi wanapenda kwenye harusi kwa sababu tunajaribu kila harusi tuweke experience tofauti. Harusi inakuja mara moja, umesherehekea ni kitu kikubwa mara moja, unataka iwe na memory ya kwako. Kwa hiyo unakuta tunajaribu kucustomize kila kitu kutokana na ile shughuli. Kwa hiyo yes, harusi wengi sana wanakuwa wanatuita, wanatutumia, lakini no, hata events kubwa tu, kuna events kubwa tu tunafanya za tofauti. Kuna corporate events vile vile, mashirika tofauti yanapofanya shughuli zao, tunatoa huduma vile vile. Kwa hiyo yeah, tuko kwenye kila sekta, sio maharusi peke yake, ingawa yes harusi zina, kwa sababu harusi ni kila wiki, lakini unaweza kukuta event ni ziko seasonal, labda ni kwa mara chache kwa mwezi, yeah, lakini harusi kila wiki.
Kwa hiyo almost kila wiki mna kazi.
Tunaweza kusema hivyo, karibu sasa hivi kila wiki tunakuwa tuna kazi tofauti. Yeah. Harusi zikiwepo ni nyingi, nyingi zaidi.
Bwana, huyu ni John wa Ladha Shop. Mwisho pengine labda ukawakumbusha watu wanapatikana vipi mitandao ya kijamii, ikiwezekana namba ya simu nini?
Sasa sisi tunapatikana kwenye Instagram page ambayo ni Ladha Shop.
Na namba zetu za information zote ziko pale kwenye Instagram page. Kuna page yetu vile ni website ambayo ipo, kuna vitu ambavyo tunavirekebisha kuongeza vinginevyo iwe kwenye ubora zaidi, lakini ukienda kwenye page yetu ya Instagram information zote pale unapata namba zetu, wapi tunapatikana ofisini, huduma gani tunatoa, unaweza ukitaka kujifunza sisi tunatoa hata huduma za kufundisha watu kutengeneza cocktail. Kwa ukitaka kujifunza kutengeneza cocktail, ofisini tunakuwa tuna hizo programs tofauti zote tumeziweka pale.
Na ni nyinyi huduma zenu vinywaji tu, msosi vipi?
Chakula no, hapana. Chakula hatufanyi. Hiyo ni level nyingine baadaye. Tuna programs nyingi tunajaribu kufungua taratibu. Kwa sasa hivi tuko zaidi kwenye kutoa huduma ya vinywaji, hiyo ya cocktails na drinks nyinginezo zote kwenye shughuli tofauti. Yeah, lakini kuna programs nyingine tofauti tu ambazo nyingi zao unakuta labda zina connect, kwa mfano kwenye maharusi. Tunajaribu kuna kitu kingine tunafungua ambacho kitakuwa kwa maharusi, let's say kama bwana harusi anaweza kwenda sehemu fulani akapata huduma hata ya haircut nzuri, timu yake yote wakapata huduma tofauti pale, kwa mfano actually ni salon, yeah, ambayo itakuwa inatoa huduma zote hizo, lakini zaidi tunajaribu kuiconnect kwenye hawa maharusi, kwa ni experience unaipata kuanzia pale unavyoenda barber shop, huduma zote, hauhitaji kukodi hoteli ya kwenda sijui kuoga sijui uweze upate kuchange na nini, ni huduma zote. Lakini hizi ni projects tofauti ambazo taratibu tunazifungua.
Mwisho ambalo si la muhimu sana hivi kama jokes tu, wewe mwenyewe ni mtaalamu wa kutengeneza hii?
Kwa bahati nzuri hata mimi natengeneza sana, ndio. Nimesha shiriki hata kwenye matamasha tofauti, labda mengi sio ya hapa, ni ya nje, lakini yes, ni vile vile nimefanya kazi na brands tofauti, na bado niko nafanya nazo kazi. Kwa hiyo yes, hata mimi natengeneza. Ukija hata kwenye bar pale utakuta ni mimi vile vile ni mmoja ya watu ambao tunatengeneza.
Ulishakaa siku kutengeneza bomu fulani hivi, gongo hii hapa?
No, hapana, kwa sababu kila tunachokitengeneza unakuta ni product ambazo tumezisoma, tumezielewa flavor zake, na unajua kwamba flavor hii na mix vizuri na flavor hii ili kutengeneza experience tofauti. Lakini yeah, kila siku tuna vivyo tunafumbua cocktail zetu wenyewe. Ukija siku zote hata kwenye menu zetu utaona vitu kama Ladha Touch. Hizo ni
Zina majina kama yes. Glass hii, hii fulani, hii fulani, hii fulani.
Zote zina majina, zote zina majina. Kwa hiyo hata hizo ambazo tunazifumbua sisi zote zinakuta zina majina tofauti ambayo inaenda na ile theme ya kinywaji chenyewe.
Nikushukuru sana bro, kila la heri.
Nashukuru sana, asante sana.
Bwana, kama umeridhishwa sana, na bila shaka utakuwa umeridhishwa, hawa ndio wataalamu wa kutengeneza cocktail mji wote, hawa shughuli mbalimbali unaweza ukawatafuta na wamekuelekeza ukisogea pale kwenye Instagram page yao ya Ladha Shop, eh? Kuna details nyingi sana, lakini kudokeza tukija Mikocheni hapa utakutana nao. Asante sana, endelea kusubscribe channel ama endelea kufuatilia exclusive mbalimbali. Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.